Katika football kila kitu kinatokea na kila kinachotokea kinatokea kwa sababu. Inawezekana ni sababu Mungu anataka tufungwe ili tukashinde mechi zinazofuata. Kwa hiyo sisi tuliweka game plan ya kuja kupambana ili kuvuka kwenda stage inayofuata, lakini imeshindikana. Tumecheza vizuri, tumefanya mistake kupoteza mpira katikati mwa kiwanja kulingana na wachezaji ambao wako Singida ni wachezaji wenye quality, wachezaji wazoefu, wachezaji wakubwa, wameweza kutuhukumu. Kwa hiyo hakuna budi, game ishaisha. Hii tumeiacha imeisha. Tunarudi nyumbani kwenda kujipanga kwenye mechi nne za ligi zilizobaki.
Naam, Kaseja, ukitazama approach ama falsafa ya Kagera Sukari ni watu ambao wanacheza vizuri sana kuanzia nyuma, katikati, yani pasi fupi zinaenda vizuri. Lakini eneo la mwisho kwenye ushambuliaji imekuwa ni changamoto kabla hata wewe haujachukua timu. Ni kipi ambacho mwalimu unaenda kukifanya sasa, alternative ambayo utaifanya kwa ajili ya kubadilisha sasa ile mindset ya kwamba Kagera Sukari wanacheza vizuri lakini kwenye finishing hawako sawa?
Mimi nadhani katika michezo ambayo tumecheza hatujapata goli ni michezo mitatu. Lakini kuna michezo minne yote tuliocheza nyuma tumepata goli. Tumefunga goli nyingi. Ndio homework ambayo tunakutana nayo sisi. Tunaenda kwenye viwanja vya mazoezi kwenda kurekebisha kwenye defense wakati wa kuziwia, lakini tunaenda kurekebisha kwenye kuattack wakati wa kushambulia. Kwa hiyo mimi nadhani mpira kila siku makosa yanatofautiana. Game hii mtafanya makosa haya, game ijayo mtafanya makosa mengine. Kwa hiyo wakati mnarekebisha hili ambalo lilitokea kwenye game iliyoisha, kuna jipya linaenda kutokea kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo ndio kazi ya coaching, tutaenda kurekebisha baadhi ya makosa ambayo yametokea kwenye hii michezo mitatu, kuhakikisha kwenye mechi ambazo zinazokuja tuweze kupata matokeo.
Naam, mimi nimalizie japo sio kwa ulazima sana. Ulikuwa ukicheza kama mchezaji wa uwanjani, ukawa kocha wa magolikipa, lakini safari umekabidhiwa timu. Kocha mkuu, experience yake imekaaje?
Mimi nadhani kuna utofauti kidogo kwa sababu eneo la goalkeeper ulikuwa unadili na watu wachache, watu wanne, lakini nao unadili na watu na timu nzima pamoja na huko kwenye hiyo goalkeeper. Kwa hiyo nadhani kuna wigo mkubwa umetanuka wa maono kufanya, lakini kuongoza. Kwa hiyo mimi nadhani, lakini ni nafasi nzuri kwa sababu sio ngeni kwa sababu nimefundisha timu za vijana za KMC, nimefundisha timu za vijana. Kwa hiyo mimi nadhani tunatakiwa tuendelee kugain hiyo experience ambayo tunaipata sasa hivi.
Ujumbe wako kwa makocha wa Tanzania kama wewe?
Tujiamini, ni watu ambao tunaweza. Tunatakiwa watu watuamini na sisi tujiamini na tunaweza kufanya kitu kikubwa kwa sababu wachezaji ambao tunawafundisha tunawajua, tunaongea lugha moja, nao wanatujua, wametuona tukicheza. Nadhani tuna nafasi ya kufanya kitu kikubwa zaidi.
Kocha, la mwisho, tumeona baada ya mchezo benchi la ufundi imebaki uwanjani, mlikuwa mkizungumza nini hasa baada ya mchezo?
Kwenye mechi inapoisha kuna vitu vingi vizuri vimetokea ndani ya uwanja na kuna vitu vibaya. Kwa hiyo mechi inapoisha mna discuss moja mbili, yale mazuri, yale mabaya, kabla akili haijaenda kupumzika mkasahau baadhi ya vitu. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri ya kukumbushana yale mazuri ambayo yametokea kwenye mchezo na yale mabaya, ili tukirudi kwenye viwanja vya mazoezi tunaweza kwenda kutengeneza session ambazo za kwenda kurekebisha yale ambayo yametokea.
Nakushukuru sana mwalimu.
Shukrani.